Alikwenda moja kwa moja kuwafundisha wanafunzi wake walipoomba wafundishe kusali. Lazima ujue kusali, na kusali ni lazima ujiwekee muda wa sala utakaokuwa baraka. Sasa moja kwa moja utafuata sala hii na Mungu akubariki. Waweza kwenda pamoja nami. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, bali tuokoe na kila yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, hapo anza kushukuru Mungu kwa jinsi alivyo Baba katika maisha yako na kumtukuza kwa jinsi alivyo Baba katika maisha yako na kutambua ubaba alionao juu ya maisha yako. Jina lako litukuzwe. Hapo anza kumtukuza Mungu kwa yale matendo makuu aliyokutendea, Mungu alikokutoa tangu asubuhi, Mungu alipokutendea kwa muda wote uliopita, Mungu amekutendea kwa masaa yaliyopita. Jua ni mkono wa Mungu umekutendea. Mshukuru Mungu kwa pumzi yako, kwa kazi zako, maisha yako, familia yako. Mshukuru Mungu. Ufalme wako uje. Anza kumwambia Bwana ufalme wake uje katika maisha yako, serikali yake ishuke katika maisha yako, kwenye kazi zako, biashara zako, kwenye ndoa yako, kila mahali. Serikali ya Mungu inapokuja, serikali ya giza inaondoka. Moja kwa moja unaenda kipengele kingine, mapenzi yako yatimizwe kama huko mbinguni. Omba Mungu mapenzi yako yatimizwe kwenye maisha yako, kwenye kazi zako, kwenye biashara zako. Ni mapenzi ya Mungu ufanikiwe, ni mapenzi ya Mungu uishi maisha ya ushindi, ni mapenzi ya Mungu uwe na afya, ni mapenzi ya Mungu watoto wako wafanikiwe. Omba mapenzi ya Mungu yatimizwe. Kipengele kinachofuata, utupe leo riziki yetu. Omba Mungu akupe riziki zako kwenye biashara, kwenye kazi, kila eneo. Ni mapenzi ya Mungu ufanikiwe, muombe akufanikishe riziki zako katika kila eneo, riziki zako katika kila eneo la uchumi, kila eneo la maisha, afya. Mungu akupe neema ya kuomba. Kipengele kinachofuata, utusamee makosa yetu kama tunavyowasamehe waliotukosea. Tumia muda huu kuwasamehe wote unaowakumbuka waliokosea na wale usiowakumbuka. Mwambie Bwana, nimewasamehe. Mwambie Mungu, nisaidie kuwasamehe. Moja kwa moja Mungu atakupa msaada wa kusamehe na kuachilia. Kumbuka, kusamehe ni faida yako, wala sio faida ya unayemsamehe. Omba msamaha juu yako, mwambie Mungu, nisamehe kwa yale yote aliyotenda, uliyoyatenda kwa kujua au kwa kutokujua. Kila mahali ulipokosea, mwambie Mungu, ni mimi nimekosa, nisamehe. Tubu kwa ajili yako na familia yako. Kipengele kinachofuata, usitutie majaribuni, bali tuokoe na yule mwovu. Anza kuomba Mungu akuepushe na kila makusudi ya yule mwovu, asikutie kwenye majaribu. Mwambie Mungu, unajua udhaifu wangu, unajua wapi naweza nikashindwa, usinitie kwenye majaribu, bali niokoe na yule mwovu. Omba Mungu akuokoe na mipango yote ya yule mwovu, mipango ya watu wabaya, mipango inayofanyika kwa siri kinyume chako. Mungu akuepushe nayo na akuokoe na yule mwovu, na nia ya yule mwovu isifanikiwe juu yako. Kipengele kinachofuata, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Tumia kipengele hicho kumshukuru Mungu kwa yale ambayo umeyaomba katika sala, kwamba Mungu asante kwa kuwa ametendeka, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu. Mrudishie utukufu Mungu, mwambie asante. Shukrani ni tendo la imani kwamba Mungu ameishatenda. Anza kumshukuru Mungu ukiwa unamaliza maombi yako na sala yako, mwambie Bwana asante kwa kuwa ufalme ni wako, nguvu ni zako, hakuna anaweza kuzuia kutenda juu yangu, na utukufu ni wako. Na kurudishia sifa na utukufu kwa kuwa haya yametendeka, katika jina la Yesu Kristo ninaamini, amen. Basi mpendwa msikilizaji, wakati huu ambao umekuwa umetumia sala hii fupi ya baraka katika majira ya sala, kila siku tunayo sala mara tatu kwa siku, kuanzia asubuhi saa 12 kamili, saa 7 kamili mchana na pia jioni saa 12 kamili. Muda wote huu tuna sala mara tatu, lakini waweza kuwa na muda mzuri kama Daudi alivyosema, nitakusifu mara saba kila siku, ukaitumia usiku wako ukaingia kwenye maombi marefu sasa ya maombi ya muda mrefu ya kuomba mbele za Bwana na kujiachilia zaidi. Lakini muda wa sala, tumia muda mfupi, uwe kazini, uwe kwenye biashara, uwe shuleni, uwe kwenye eneo lolote la maisha yako ya kila siku.
Unaruhusiwa kuingia kwenye sala yako. Tafuta eneo ambalo ni faragha, anza kumshukuru Mungu kwa sala hiyo. Amen.